Moja kwa moja kutoka jijini Dodoma, Tanzania. Hii ni Sky TV na habari kuu usiku huu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025, Daktari Samia Suluhu Hassan amezindua rasmi kampeni za Chama cha Mapinduzi. Na katika habari za kimataifa, Rwanda na Msumbiji zasaini makubaliano ya amani na usalama wakati rais wa Msumbiji alipozuru mji mkuu wa Rwanda, Kigali. Tutangazie pia kwa upande wa michezo, Simba yamtambulisha Selemani Mwalimu. Hujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukikuletea dakika 60 za habari, uchambuzi, michezo, biashara na utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mindi Joseph. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29, 2025, Daktari Samia Suluhu Hassan amezindua rasmi kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe. Fred Cheti na maelezo zaidi.
Katika uzinduzi huo uliohudhuriwa na maelfu ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, mgombea urais ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameelezea mafanikio ya serikali yake tangu aingie madarakani mwaka 2021. Baada ya kuelezea mafanikio ya serikali yake, aliwaomba wananchi kuichagua CCM na kuahidi kama akipata ridhaa ya Watanzania kurudi tena madarakani, ameahidi mambo atakayoyapa kipaumbele ndani ya siku 100 za kwanza.
Tumefungua ukurasa mpya wa matumaini kwa taifa letu. Safari ya kutekeleza Dira 2050 imeanza. Azma ya serikali nitakayoiunda pindi nitakapopata ridhaa yenu ni kuendelea na mabadiliko yanayogusa maslahi na ustawi wa maisha ya wananchi moja kwa moja. Kwa kuwa tutapita kueleza yaliyopangwa kutekelezwa na ilani ya CCM katika kipindi cha miaka 5 ijayo kwa ujumla wake na kwa kila eneo nchini, niruhusuni sasa nitaje mambo machache ambayo nitayafanya ndani ya siku 100 za kipindi cha pili cha awamu ya sita. Katika kutekeleza sheria ya bima ya afya kwa wote, tutazindua rasmi mfumo wa taifa wa bima ya afya kwa wote kwa awamu ya majaribio, tukianza na wazee, watoto, mama wajawazito na watu wenye ulemavu. Gharama za matibabu kwa makundi haya zitabebwa na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Vile vile, serikali itaanza kugharamia kwa 100% matibabu na vipimo vya kibingwa kwa wananchi wasio na uwezo kwa magonjwa yasiyoambukizwa ikiwemo saratani, figo, moyo, sukari, mifupa na mishipa ya fahamu. Haya ndiyo magonjwa yenye gharama kubwa ambayo wananchi wasio na uwezo wamekuwa wakishindwa kumudu gharama zake. Ili kuimarisha huduma za afya, serikali itaajiri wahudumu wa afya wapya 5,000 ndani ya siku 100, 5,000 wakiwemo wauguzi na wakunga ili kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto. Jambo jingine, tutapiga marufuku, ndugu wananchi, tutapiga marufuku hospitali yoyote nchini kuzuia miili ya marehemu kuchukuliwa.
Rais mstaafu wa Tanzania na mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ameelezea taratibu zilizotumika kumidhinisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Ndio taratibu zilizotumika kuwapitisha na kuwaidhinisha wagombea wote wa urais wa chama hicho tangu kuanza kwa mfumo wa vyama vingi nchini.
Mbona haya hatujayasikia kwa Mkapa, hatujayasikia kwa Kikwete, wala hatujasikia kwa Magufuli? Na kinachonishangaza mimi, wale ambao wanasema sana kwa na kimbelembele, wao wenyewe walikuwepo wakati wa Mkapa, walikuwepo wakati wangu, lakini leo wanataka kuwatia wana CCM na Watanzania jakamoyo kwa jambo ambalo Ni halipo. Chama kimeshajiwekea utaratibu wake, na mimi ni utaratibu mzuri, utaratibu huo uendelee na kuheshimiwa. Lakini mimi naamini mwangwi wa Samia miaka 5 tena umeletwa na watu baada ya kuridhika na kazi nzuri ulioifanya Mheshimiwa Rais.
Kampeni za vyama vya siasa zimeanza rasmi leo nchini Agosti 28 na zitahitimishwa Oktoba 28, huku uchaguzi mkuu ukitarajiwa kufanyika Oktoba 29. Fredi Cheti, Sky TV.
Asante Fredi Cheti kwa undani wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Walalamikaji katika kesi ya mgawanyo wa rasilimali inayoikabili Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamewasilisha maombi madogo katika Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam, ikiwemo ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali CAG kuanzia mwaka 2019 hadi 2024. Virginia Pona, taarifa kamili.
Kesi hiyo ilitajwa leo mbele ya Jaji Hamidu Mwanga kwa ajili ya kutoa mwongozo maalum wa usikilizaji wa kesi hiyo ambayo hata hivyo haikusikilizwa bali imehairishwa hadi Septemba 10, 2025 kwa ajili ya kusikilizwa kwa maombi hayo madogo, na kesi ya msingi itaitishwa kwa ajili ya kutajwa. Wakili Hekima Mwasipu amezungumza baada ya kesi hiyo kuahirishwa.
Maombi hayo kwa Kiingereza wanaita maombi ya discovery, au ni maombi ambayo wao wanaomba wajibu maombi, kwa maana bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na katibu mkuu waweze kupewa nyaraka, na nyaraka hizo wamezitaja kwenye maombi yao. Nyaraka mojawapo ni tamko la mali za chama za kuanzia 2019 mpaka mwaka jana 2024, miktasari ya bodi ya wadhamini ya kuanzia 2019 mpaka 2024, na wameomba vile vile ripoti ya CAG kuanzia 2019 mpaka 2024. Wameomba minutes za vikao za kamati kuu 2019 mpaka 2024, na wameomba minutes za vikao ya kamati maalum ya Zanzibar ya mwaka kuanzia 2019 mpaka 2024, na wameomba vile vile minutes za vikao vya secretariat ya kamati maalum ya Zanzibar kuanzia 2019 mpaka 2024. Sasa kiutaratibu kunapokuwa na maombi kama hayo tunatakiwa tuyajibu. Kwa hiyo kwa kuwa tulisave tarehe 29, 26 juzi, tumeomba siku 7 tuweze kuwajibu, na wao vile vile wameomba siku 5 kama wana majibu ya nyongeza waweze kuya faili mahakamani. Na kesi hii au maombi hayo yamepangwa tarehe 10 kwa ajili ya kusikilizwa, pamoja na kesi ya msingi ambayo nayo itakuja kwa ajili ya kutajwa, kwa sababu kisheria huwezi kwenda kusikiliza kesi ya msingi kama kuna maombi madogo ambayo yako pending mahakamani. Kwa kila kitu lazima kiishe kwanza ndio muende kwenye kusikiliza shauri la msingi.
Akizungumza nje ya mahakama, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika amesema watayapinga maombi hayo.
Sasa mapingamizi yetu hayo yalitupiliwa mbali, lakini leo walalamikaji sasa wameleta maombi kuanzia hiyo tarehe 26 mwezi Agosti, na leo mahakama imetaarifiwa kwamba wanaomba nyaraka, wanaomba miktasari ya vikao vya kamati kuu kuanzia mwaka 2019 mpaka 2020 vya sekretarieti ya taifa, sekretarieti ya Zanzibar, vikao vya bodi, matamko ya mali ya kila mwaka ya chama, taarifa za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Maombi haya walioyaleta yanathibitisha kwamba walalamikaji hawa kwa kweli hawakuwa na madai yoyote ya msingi, na sasa tengeneza madai. Sasa sisi tutayapinga haya maombi yao. Sababu za kuyapinga na mambo mengine yanayohusiana na kuyapinga sitayazungumza hapa, na mawakili wetu na sisi walalamikiwa tutayashughulikia.
Kesi hiyo ya madai dhidi ya Chadema imefunguliwa na makamu mwenyekiti mstaafu wa chama hicho Zanzibar, Saidi Isa Mohamed, na wajumbe wawili wa bodi ya wadhamini kutoka Zanzibar, Abedi Rashidi Hamisi na Maulida Anakom. Kutoka jijini Dodoma, Virginia Paul, Sky TV.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambapo wafanyabiashara wadogo alimaarufu kama wamachinga na waendesha bodaboda mkoani Songwe wameishukuru serikali kwa kuwajengea ofisi yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 70 iliyopo katika eneo la Nselewa wilayani Mbozi itakayotumika kutatua changamoto zao. Taarifa ya John Kiango inafafanua zaidi.
Viongozi wa bodaboda na wamachinga mkoa wa Songwe wakitoa salamu zao za shukurani kwa serikali kwa kuendelea kuthamini wafanyabiashara wadogo kwa kutatua changamoto zao na kuweka mazingira ambayo yanaonyesha kuthamini uwepo wao.
Lakini nitoe pongezi zangu za dhati kabisa katika mkoa wetu, ofisi yako ya mkoa hapa kwa kusimamia hii ofisi. Ni ofisi ni nzuri sana ambayo hata sehemu zingine wanazitamani. Sisi kama shirikisho tunasema hivi, tunasema kwamba Mheshimiwa Rais hana deni na sisi kama wamachinga mkoa wa Songwe.
Lakini pia sisi tukuahidi tu kuwa kwa kutuzindulia hiyo ofisi itakuwa ni sehemu kubwa sana ya sisi kama chama kufanya kazi na kukaa hapa kwa ajili ya kutatua migogoro na sio kuleta siasa kwenye kazi. Na tuseme tu kwamba sisi tuna deni la kuilipa serikali kwa kuwa kila huduma tunayoitaka huwa tunahudumiwa, na sisi kama vijana au kama kundi la maafisa usafirishaji tunaahidi ushirikiano na kila jambo tutalimaliza kwa mazungumzo, kwa kuwa tumekuwa na mahali pa kukaa pazuri na penye hadhi ya kukaa kama maafisa usafirishaji, na ndio maana tunatumia neno la kusema bodaboda ni kazi kama kazi zingine.
Mara baada ya uzinduzi wa ofisi hiyo, mkuu wa wilaya ya Mbozi Ahmad Mbega amewataka wahusika kutumia ofisi hiyo kama sehemu ya kutatua changamoto zao, huku mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Jabil Makame amesema kuwa serikali itaendelea kuwa karibu nao ili shughuli zao ziendelee kuleta manufaa katika jamii.
Jengo hili sasa likawe chachu ya kumaliza changamoto ambazo tunazo kwenye kundi hili. Jengo hili likawe sehemu ya kukutana na wenzetu kujadiliana masuala mbalimbali ambayo yanatuhusu. Jengo hili likawe sehemu ya kutuunganisha na serikali ili kujadili changamoto zilizopo kwa njia ya mazungumzo, kwa njia ya maelewano. Jengo hili sasa lisiende likatumika vibaya. Hii sio ofisi ya chama cha siasa. Sawa sawa. Ili jengo limejengwa na serikali kwa ajili ya kuwasaidia kundi hili. Sawa sawa. Kwa hiyo watu watakaoingia kwenye jengo hili, siasa waache kule nje, si ndio hivyo? Waingie hapa kama sehemu ya kuunganisha, lakini kutatua changamoto zinazowahusu nyinyi.
Kwamba lengo la ofisi hii ni kuweza kuwasaidieni. Basi twendeni tuitumie ofisi hii vizuri, na sisi kama serikali tutaendelea kuwa pamoja nanyi. Uongozi wa mkoa, lakini uongozi wa wilaya, wilaya zote tumetoa maelekezo kama ambavyo rais wetu ameonyesha dira na mwelekeo kuwa karibu na makundi haya ya wamachinga, makundi maafisa usafirishaji, mama ntilie, baba ntilie, pamoja na makundi mengine yote. Sisi kama uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya, tutaendelea kumuunga mkono rais wetu kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja nanyi ili shughuli zenu ziweze kuwapatia manufaa.
Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Asante John Kiango kwa undani wa taarifa hiyo. Mtazamaji, unaendelea kutazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV tulionayo usiku huu. Wakala wa nishati vijijini REA imefanikiwa kuwasha umeme katika vijiji vyote 368 sawa na asilimia 100 jijini Arusha. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nami, hii ni Sky TV, ni Mindi Joseph. Wakala wa nishati vijijini REA imefanikiwa kuwasha umeme katika vijiji vyote 368 sawa na asilimia 100 ya utekelezaji unaoendelea kwa kasi ya kupeleka huduma ya umeme kwenye vitongoji vyote ambavyo havijafikiwa na huduma hiyo jijini Arusha. Hayo yamebainishwa leo Agosti 28, 2025 na mwenyekiti wa bodi ya nishati vijijini Mheshimiwa Balozi Meja Jenerali mstaafu Jacob Kingu wakati wa ziara ya kutembelea utekelezaji wa miradi ya umeme vijijini sambamba na kuzungumza na wakandarasi ambao wanatekeleza miradi ya REA, ambapo ameweza kushuhudia wananchi wakiunganishiwa huduma ya umeme wilaya ya Arumeru kitongoji cha Kisongo Juu jijini humo.
Wakala wa nishati vijijini na mimi nikiwa ni mwenyekiti wa bodi tutahakikisha tunaendelea kuwafikishia wananchi wote sehemu mbalimbali kwenye vitongoji kama nyinyi kitongoji Kisongo Juu leo ambavyo mmepata, na wengine tutahakikisha nao wanafikiwa na umeme, na mkandarasi hapa anakwenda speed Na ameshanihakikishia kwamba kufikia mwisho wa mwaka huu atakuwa amekamilisha vitongoji hivyo, na baki sasa kuunganishiwa umeme kwa wananchi katika vitongoji hivyo. Kwa hiyo wananchi, mwenyekiti, waambie na wenyekiti wenye viti wenzako, wananchi wajiandae, Wanapo kama hivi mkandarasi amefika, wahakikishe wamefanya wiring,
Naam, ndio. Sawa sawa. Sawa sawa sawa.
waona utayari, Waweze ili iwe rahisi kuwaunganishia. Vile vile wawe tayari waweze kulipia ile gharama ya shilingi 27,000, ambayo ile gharama ya shilingi 27,000 ile ni kodi tu, ni VAT tu, Kwa sababu serikali tayari imesha gharamia huu mradi, yani nyinyi imesha gharamia.
Wako tayari kabisa.
Kwa hiyo ni kufanya wiring na kwa gharama hiyo ndogo na hii ya kulipia hiyo shilingi 27,000. Wakala wa nishati
Wakala wa Nishati Vijijini REA imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali katika mkoa huo inayolenga kuwapatia huduma za uhakika za nishati ili kuboresha huduma za kijamii na kiuchumi katika maeneo yote ya vijijini. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Balozi Kingu ameahidi kuwa REA itaendelea kuwafikishia huduma ya umeme wananchi kwenye vitongoji na maeneo ya pembezoni ya miji ili kuwawezesha kuwa na umeme wa uhakika katika maeneo hayo na kuwawezesha kukuza uchumi. Tuelekee jijini Mbeya ambapo wajasiriamali wadogo mkoani Mbeya na vikundi vya kijamii vya huduma ndogo ya kifedha Nyanda za Juu Kusini wametakiwa kuzingatia matumizi bora ya fedha kwa kuwa wabunifu katika biashara zao kwa kutangaza kwenye mitandao ya kijamii. Upendo Kibetile kutoka Mbeya, taarifa yake inafafanua zaidi.
Rai hiyo imetolewa na Mkuu wa Wilaya ya Mbeya Solomon Itunda kwenye mkutano wa saba wa wanachama wa PESCOP Nyanda za Juu Kusini, ambapo wamewasihi kuacha kufanya biashara kienyeji ili waweze kukuza vipato vyao.
Tuzingatie matumizi bora ya fedha. Wapo watu wakishaweka 500,000 mfukoni watamtambua pale Ubaruku. Hakuna baa ambayo hataingia. Lazima tuwe na mipango. Unakopa hela ili uifanyie nini? Tusiendelee kufanya biashara kienyeji. Una biashara yako itangaze kwenye mitandao ya kijamii. Kuna Facebook, kuna Instagram, kuna Twitter, kuna WhatsApp na kadhalika. Lazima tujifunze kufanya biashara kimkakati, kufanya biashara kisasa ili iwe na tija zaidi. Tuwe waaminifu. Ametueleza mkurugenzi, mmeanzisha kikundi hiki kwa nia njema kabisa, mmekubaliana, mnachangishana wenyewe, mnakopeshana mpaka mmefikia zaidi ya shilingi bilioni 3. Si jambo dogo. Tukikopa turejeshe kwa wakati.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa PESCOP Fidas Mwaitegelesa ameeleza shughuli mbalimbali za maendeleo zilizofanywa na kikundi katika kuunga mkono jitihada za serikali, huku mratibu wa huduma ndogo za kifedha Sebastian Mwapinga amesema kupitia PESCOP wananchi wengi wameweza kuondokana na mikopo umiza na kukua kiuchumi.
Kusaidia serikali kutengeneza madawati 56 yenye thamani ya shilingi milioni 2,520,000 ambayo tuliyakabidhi kwa mkuu wa wilaya Mbarali, kusaidia mifuko ya sementi, bati katika ujenzi wa zahanati. Kampuni imefanikiwa kuajiri wataalamu wenye fani za uhasibu na ualimu kwa ajili ya kusimamia shughuli zake za kila siku. Na kwa ujumla hali ya maisha ya wanachama yameboreshwa kupitia CMG.
Sisi kama serikali tumekuwa tunashirikiana na PESCOP kwa karibu kwa kuwapatia mafunzo, kwa kuwapatia elimu vikundi hivi ni namna gani, muda gani ya kope. Kupitia PESCOP tumeona mwamko mkubwa wa wananchi, lakini pia wamekombolewa kiuchumi. Tunao wananchi wengi sasa wamepanda kiuchumi, lakini pia wamekombolewa na ile mikopo umiza.
Baadhi ya wanachama ambao ni wanufaika wa PESCOP wameeleza mafanikio waliyopata mara baada ya kujiunga na chama hicho.
Tangu nimeingia kwenye hii fursa moja kwa moja ya PESCO kujiunga kwenye vikundi vidogo vidogo vya huduma za kifedha, nimeweza kunufaika mimi kibinafsi kuanzia kimaisha, fursa mbalimbali, kuanzia mambo ya nyumbani, kusomeshaji watoto wangu, hata familia yangu, hata mume wangu, kwa sababu hatua tuliyopiga ya kimaisha tofauti na kipindi cha nyuma nilichokuwepo.
Nimeweza kwanza kujenga nyumba bora ambapo ninaishi, lakini pia nimenunua na pikipiki ambayo inaniwezesha.
Kwa maana ya kwenda shambani, lakini pia hata kilimo kwa sasa nalima kiwepesi mno, kwa sababu kwa kwenda kukopea fedha ambazo zina riba ndogo kupo.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Asante Upendo Kibetile kwa undani wa taarifa hiyo. Tuelekea mkoani Geita ambapo mamia ya wananchi wamejitokeza kumpokea mgombea ubunge wa jimbo la Katoro Mhandisi Kija Limbu Ntemi baada ya kurejesha fomu na kuteuliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM. Michael Bundala anatuletea undani wa taarifa hiyo.
Mhandisi Kija Limbu Ntemi ni msomi mwenye shahada ya ujenzi aliyeteuliwa na INEC kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM katika ngazi ya ubunge kwenye jimbo jipya la Katoro mkoani Geita. Pia ni makamu mwenyekiti wa wachimbaji wa madini wilaya ya Chato, ambaye pia alitia nia katika bunge la Afrika Mashariki mwaka 2022, ambapo sasa ndiye aliyeshika mioyo ya wana CCM kuchuana na vyama vingine katika ngazi ya ubunge jimboni hapa. Na haya ni mapokezi jimboni kwake baada ya kuteuliwa na INEC kupeperusha bendera ya CCM kusaka nafasi ya ubunge, na yeye anawaambia wafuasi wa chama hicho kuwa ajenda yake ya kupata halmashauri ya Katoro ni kipaumbele chake.
Au ndio umeongeza usikivu, msikie vizuri? Nisikilizeni sasa vizuri, walioko nje na walioko ndani ya maduka, nisikilizeni vizuri. Jamani, tulikuwa ndani ya chama tukifutana machozi, sasa tumerudi kuwafuta machozi wanachama wote. Tumerudi kufuta machozi wenye maduka wote. Tumekuja kuwafuta machozi wakulima wote. Boda boda tunafuta machozi, wale wa bajaji tunafuta machozi, wale wenye kente tunawafutia machozi. Jambo la kwanza naomba msikilize. Sisi ni wahanga wa halmashauri ya mji. Hivi tangu asubuhi tumewaacha nyinyi hapa wote, ingelikuwa halmashauri iko tu Mji Mwema, tunakuwa hatujarudi jamani. Si tangu asubuhi tumeenda, hatujarudi mpaka sasa. Alafu madereva wanaendesha kwa tahadhari, unaweza ukagonga gari ya katibu wa kata ukaingia kwenye changamoto, umegonga kiongozi, ambapo barabara ni mbali. Sasa taarifa yenu wafanyabiashara wa maduka yote, tunaomba tutairudisha halmashauri Katoro.
Baadhi ya wana CCM wanaamini kuwa Mhandisi Kija Ntemi ni mtu sahihi kukipatia chama hicho ushindi wa ubunge katika uchaguzi mkuu ujao.
Wananchi wa Katoro, mimi naitwa Maimuna Kaitira Bulilo, jina maarufu Mama Mingisi. Ni diwani wa viti maalum niliyetengenezwa na wanawake wa UWT walioko hapa. Lakini leo ni siku ya Mheshimiwa Limbu. Kijana anakuja kukomboa jimbo letu. Shida zote zinapungua. Hapo vipi? Shida zinapungua. Mwenezi alipotambulisha kwamba fomu ya udiwani, fomu ya ubunge, alikuwa hajakosea. Huyu akiwa hapa diwani mwenzetu, akiingia bungeni mbunge, akiingia kwenye vijiwe mwananchi. CCM oyee!
Uchaguzi mkuu wa madiwani wa bunge na rais utafanyika Oktoba 29 mwaka huu 2025, na mpaka sasa shughuli mbalimbali zimefanyika ikiwa ni sehemu ya maandalizi muhimu ya uchaguzi huo, ambapo uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura umefanyika, mafunzo kwa wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo na kata yamefanyika, usambazaji wa vifaa pamoja na uteuzi vimekwisha kukamilika. Michael Francis Bundala, Sky TV.
Mtazamaji, tunahitimisha katika habari za kitaifa na sasa tunapata mapumziko mafupi. Nikirejea tunaungana na Godilines Gaspar katika habari za biashara na uchumi.
TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Sky TV. Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar. Wafanyabiashara wa soko la Majengo lililopo jijini Dodoma wameeleza changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo katika kuendesha biashara ya samaki, huku wakibainisha kuwa samaki aina ya sangara ndio wanaopatikana kwa wingi na kupendwa zaidi na wateja. Kwa mujibu wa baadhi ya wafanyabiashara hao, samaki hao huwasili kutoka mikoa mbalimbali ikiwemo Mwanza, Kigoma na Mara ambayo inasifika kwa uzalishaji mkubwa wa samaki katika maziwa makuu, na wameeleza kuwa wanafanya utaratibu maalum wa usafirishaji wa samaki hao kwa kutumia magari ya mizigo yenye miundombinu ya kuhifadhi samaki katika hali ya ubaridi ili wasiharibike wakiwa safarini.
Tupo katika eneo la Majengo sokoni ambapo tumetembelea eneo la Sango ambapo ni maarufu kwa ajili ya wauzaji wa samaki, na tutaenda kuzungumza na wauzaji wa samaki na watatueleza changamoto ambazo wanazipitia. Pia tutaweza kuzungumza na watumiaji au walaji wa samaki hao.
Ni muuza bucha la samaki kutoka Dodoma, Majengo, Sango sokoni. Samaki wanaopatikana kwa wingi kwa hapa Dodoma ni sato wa maji freshi kutoka Ziwa Victoria. Wateja wanapendelea samaki sato kulingana na upatikanaji wake na bei elekezi iliyopo. Maana kuna pia inachangia upatikanaji wake ni kulingana pia ni samaki ambaye anaweza kufugwa. Mtu binafsi anaweza akafuga samaki yule, ni tofauti na sangara. Sangara kumfuga inakuwa ni changamoto. Kwa mzigo tunavyopokea labda sato na sangara, tunawapokea wakiwa wamehifadhiwa kwenye hizi mifuko za sulfate, pia market wanavyosafirisha, lakini sisi tunavyopokea huku tunatunza kwenye freezer kama hizi mnazoziona. Akija sato aidha au sangara, tunamchana kwenye boksi walizosafirishia, zeni tunampaki kwenye hizi freezer.
Changamoto ya umeme, unakuta tumepokea mzigo tumeweka kwenye mafiriza tumehifadhi huko, alafu umeme unakatika. Sasa umeme ukishakatika, unakuta sisi mzigo wetu unakosa, tunakuwa tunatafuta ile barafu, unakuta nani mzigo wetu umepata changamoto, unakuta wanayeyuka wale samaki.
Naitwa Abshe Maulidi, ni mtumiaji wa samaki aina ya sangara. Naipenda sangara kwa sababu gani? Ni samaki wa asili ambaye anapatikana kutoka baharini na kuletewa sisi walaji. Napenda sasa samaki huyo tunayempendelea awe na
Na Tanzania, Zambia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi inabeba fursa muhimu za kiuchumi kwa sekta ya uvuvi na biashara ya mazao ya samaki katika ukanda huu. Kwa kuwa Ziwa Tanganyika ni mojawapo ya vyanzo vikuu vya samaki barani Afrika, upatikanaji wa takwimu sahihi za wingi na mtawanyiko wa rasilimali hii ni hatua ya kupanga mikakati ya uwekezaji endelevu na wateja kwenye mnyororo mzima.
Au ni maelekezo ya serikali ya Tanzania na ushauri kwa serikali nyingine, lakini maelekezo kwa LTA na wadau wote kwamba tutengeneze mjengeko wa takwimu ambazo zitapatikana kila muda usiozidi miaka 2. Wenyewe wanaita ni longitudinal au panel data.
Lengo ni kujenga takwimu hizo ambazo zitakuwa zinafanyiwa mapitio na kufuatilia mabadiliko kila baada ya muda.
Kama unaendelea kumanage uvuvi bila kujua stoki ulio nayo, in other language sijui nisemeje, lakini ni kama vile unalinda kitu ulichokuwa hujui unalinda nini. What if kama unalinda hakuna kitu and you are spending a lot of energy, unatumia nguvu, unatumia rasilimali fedha.
Na katika miaka hiyo 30 hatukuwa na takwimu sahihi za wingi wa.
Sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambapo leo Agasti 28 euro ya Ulaya imenunuliwa kwa shilingi 2844.83 na kuuzwa kwa shilingi 2873.21, lakini shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 18.96 na kuuzwa kwa shilingi 19.15, na shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa shilingi 0.68 na kuuzwa kwa shilingi 0.69. Na huo ndio mwisho wa habari za biashara na uchumi.
Biashara na uchumi.
Asante Godliness Gaspar kwa mkusanyiko wa habari za biashara na uchumi. Na sasa naungana na Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Habari za kimataifa.
Karibu katika habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga. Wakati wa ziara rasmi ya Rais Daniel Chapo mjini Kigali, mataifa hayo mawili yamefikia makubaliano ya amani na usalama ambayo yanatazamiwa kuimarisha ushirikiano wao katika kukabiliana na changamoto za kiusalama. Rwanda na Msumbiji zimetia saini makubaliano ya amani na usalama wakati wa ziara ya Rais Daniel Chapo mjini Kigali nchini Rwanda. Vikosi vya nchi hizo mbili vimepambana na uasi wa muda mrefu wa makundi ya itikadi kali katika jimbo la Cabo Delgado kaskazini mwa Msumbiji. Rais Paul Kagame amepongeza hatua hiyo na amesisitiza mahusiano madhubuti kati ya mataifa hayo mawili. Hii imekuwa ni ziara ya kwanza ya kikazi ambayo rais mpya wa Msumbiji Daniel Chapo ameifanya nchini Rwanda tangu alipochukua madaraka Januari 15 mwaka huu. Katika ziara hii ya siku tatu, marais hao wawili wameongoza zoezi la kutia saini mikataba miwili ya amani na usalama pamoja na biashara na uwekezaji. Tangu mwaka 2022, Rwanda imetuma kikosi cha wanajeshi katika eneo hilo ambao wamesaidia kwa kiasi fulani kurejesha hali ya utulivu. Akizungumza wakati wa utiaji saini kwenye hafla iliyofanyika katika ikulu mjini Kigali, Rais wa Rwanda Paul Kagame ameikaribisha mikataba hiyo ambayo imetiwa saini na mawaziri wa ulinzi kutoka nchi mbili. Taarifa nyingine ni kwamba China imesema kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un atahudhuria na kukagua gwaride kubwa la kijeshi mjini Beijing Septemba 3 wakati wa kumbukumbu ya miaka 80 tangu kumalizika kwa vita vikuu vya pili vya dunia. Naibu waziri wa mambo ya nje wa China Hong Lei Amesema hayo leo asubuhi kwenye kikao chake na waandishi wa habari huko Beijing. Hiyo itakuwa mara ya kwanza kwa kiongozi wa Korea Kaskazini kuzuru China tangu mwaka 2019. Viongozi wengine 26 akiwamo Rais wa Urusi Vladimir Putin pia watahudhuria gwaride hilo litakaloonyesha zana za kisasa za China. Na hatimaye shirika la upelelezi la Marekani FBI limeanzisha uchunguzi dhidi ya kisa cha mtu aliyekuwa na bunduki kuua watoto wawili kanisani kwa kuwapiga risasi nchini Marekani. Kisa hicho kimetokea jana Jumatano katika kanisa la Kikatoliki huko Minneapolis, ikiwa ni wiki ya kwanza ya shule kufunguliwa. Watu wengine 17 walijeruhiwa katika tukio hilo. Mshambuliaji ametambuliwa kama Robin Westman mwenye umri wa miaka 23 na alijihami kwa bunduki tatu ikiwamo bastola. Wapelelezi wanajaribu kubaini ni kwa nini mtu aliyejihami hivyo awashambulie wanafunzi wanaohudhuria ibada kanisani. Mkuu wa polisi wa Minneapolis Brian O'Hara amesema mshambuliaji huyo baadaye alikufa kwa kujiua. Kisa hicho kinaongeza matukio ya mashambulizi ya bunduki dhidi ya raia nchini Marekani. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Mtazamaji, ni Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa, na sasa tunapata wasaa wa kudunda dunda na kupasha viwanjani, maana baridi ni kali kweli kweli. Tunaungana na Johannes Michael hivi punde tu, mtazamaji usiondoke.
Sky TV.
Hivi umewahi kujiuliza kuwa ukiwa katika jiji la Dodoma ni wapi sehemu nzuri ya kupumzika? Nikwambie, jibu ni moja tu, ni Central Apartment. Wao wako Kikuyu, mtaa wa Image, jirani kabisa na kanisa la Molovia. Vilevile wako Kisasa, mtaa wa nyumba 300. Central Apartment.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Huhali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael. Na moja kwa moja tunaanzia hapa nchini ambapo klabu ya Simba imethibitisha kumsajili mshambuliaji Selemani Mwalimu Gomez kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja akitokea Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Mwalimu mwenye umri wa miaka 19, raia wa Tanzania aliyejiunga na Wydad mnamo Januari mwaka 2025 akitokea katika kikosi cha Singida Black Stars baada ya kuonyesha kiwango bora wakati akitumikia Fountain Gate kwa mkopo kutokea Singida Big Stars, kufunga mabao 6 kwenye nusu ya kwanza ya msimu wa mwaka 2024-25.
Na kunako taarifa nyingine ni kuhusiana na wawakilishi wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye kombe la Shirikisho Afrika, Singida Black Stars wamepangwa katika kundi A pamoja na Glade Kotos FC ya Djibouti pamoja na Ethiopia Coffee ya Ethiopia na Kenya Police katika hatua ya makundi ya michuano ya CECAFA Kagame Cup mwaka 2025. Katika draw hiyo iliyochezeshwa Alhamisi ya siku ya leo asubuhi kwenye Pan Park Studio jijini Nairobi, michuano hiyo yenye timu 12 itafanyika Septemba 2 mpaka Septemba 15 jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi wa mashindano hayo ya CECAFA aliyochezesha draw hiyo, Yusuf Mosh, alisema mashindano hayo yatafanyika katika viwanja vya Azam Complex Chamazi, KMC na Meja Jenerali Isamuhyo, viwanja vyote vikiwa katika jiji la Dar es Salaam. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na mkurugenzi wa kampuni ya michezo nchini ABT Company Limited, Bwana Ambwene John Mwinjula amethibitisha kumsaini bondia Issa Manyanza ambaye rekodi zake za upambanaji zinafahamishwa kuwa ni miongoni mwa mabondia ambao bora zaidi ambao wameshaifanya makubwa zaidi Tanzania kunako ngumi. Hatua hii ni sehemu ya mpango wa kampuni hiyo kurudisha kwa jamii kwa kuwaunga mkono vijana wenye vipaji vya masumbwi, ambapo meneja huyo amesema kwamba mchezaji huyo ambaye ameweza kumsajili kwenye kampuni yao ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora zaidi wa masumbwi.
Na waandishi wa habari, lakini pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali siku ya leo. Tunasimama mahali hapa na kuzungumza na kuendelea kuwatangaza wengine ili tuendelee kwenda mbele. Hivyo hii ni nafasi ya kipekee na ni nzuri zaidi. Mimi kama mkurugenzi wa ABT nilipopata taarifa kuhusiana na Issa Manyanza nikaona ni vyema tukakiendeleza kipaji hiki baada ya kuangalia kazi alizozifanya nje ya nchi, ndani ya nchi, na nimeona amepambana vizuri, nimeziangalia nani zake. Kwa nikaona ni mtu mwenye anapiga vizuri, na mimi napenda mtu anayefanya kazi nzuri kwa sababu ile ni kazi na sio ugomvi tu kwamba labda anampiga mtu, lakini kwa sababu inakuwa ni kazini, na nimeona KO ni nyingi sana. Nikasema hapana, kama anapiga watu KO na anatengeneza uwezo wa kuweza kufanya mambo makubwa zaidi, nikaamini kwamba tunaweza tukawapata watu kama kina Tyson.
Waandishi habari za saizi. Kwa jina naitwa Issa Manyanza, bondia wa kulipwa nchini Tanzania. Pia napenda kuishukuru kamati yangu ya kampuni ABT kwa kuniona mimi nimefanya vizuri na kuweza kunifuata na kuzungumza na mimi na kufanya sapoti. Pia ninashukuru sana. Pia namshukuru mkurugenzi Esdol kwa kuniona pia. Namshukuru mkurugenzi mkuu Bwana Ambwene.
Bwana Ambwene.
Nashukuru sana. Pia napenda kumshukuru mkurugenzi
Mwanasheria wetu huyo.
mwanasheria wetu. Lakini nataka tu kuambia Tanzania sasa hivi hatufanyi vitu ambavyo vya kiuniuni tu vya ujanja ujanja. Kumbuka bondia huyu yuko na ndani ya mwanasheria na uwezo wa kusimamia kazi zote na uwezo wa kufanya kazi zote na mtosikia chochote ambacho kinaendelea.
Na moja kwa moja tunakuwa pipa hadi kimataifa ambapo rais wa shirikisho la mpira wa miguu kimataifa FIFA Gianni Infantino anatarajiwa kuwa nchini Kenya siku ya Jumamosi Agosti 30 mwaka huu kwa ajili ya kushuhudia fainali za kombe la mataifa ya wachezaji wa ndani CHAN itakayopigwa kwenye uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani nchini Kenya. Infantino ataungana na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF Patrice Motsepe pamoja na marais wa mashirikisho 54 ya mpira wa miguu barani Afrika kushuhudia fainali hiyo kati ya Morocco dhidi ya taifa la Madagascar. Na moja kwa moja tunaenda kunako taarifa nyingine ambapo winga wa Harambee Stars Boniface Mwichili amepandishwa cheo ndani ya jeshi la ulinzi Kenya KDF kufuatia kiwango chake bora katika michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN mwaka 2024. Mwichili ambaye pia ni nahodha wa klabu ya Ulinzi Stars inayomilikiwa na KDF amepanda cheo kutoka senior private hadi kuwa corporal Hatua hiyo inadhihirisha kuwa mchango wake akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars. Mchezaji huyo alionyesha kiwango bora katika kikosi cha Kenya kilichoweka historia kufuzu katika hatua ya robo fainali kwenye michuano ya CHAN mwaka 2024. Lakini Muchwili
Leo katika burudani, msanii kutoka Tanzania Zuchu amethibitisha kuwa atakuwa mtumbuizaji mkuu
kushuhudia michuano ya kombe la dunia mwaka 2026 ambapo timu ya taifa ya Kenya wao watakuwa mzigoni dhidi ya taifa la Gambia, na mwalimu Benni McCarthy ameweza kumjumuisha mchezaji huyo. Na moja kwa moja tunaenda kunako burudani ambapo msanii Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambaye ataperform katika fainali za CHAN mwaka 2024.
Kwenye fainali za CHAN 2000. Leo katika burudani, msanii kutoka Tanzania Zuchu amethibitisha kuwa atakuwa mtumbuizaji mkuu kwenye fainali za CHAN 2025 zitakazofanyika Jumamosi hii Agasti 30 kwenye viwanja vya Kasarani, Nairobi, Kenya. Hii ni fursa kwa msanii wa Tanzania Zuchu kuonyesha vipaji vyake mbele ya mashabiki wa nje na Tanzania na kuunganisha muziki wa Bongo Flava na sherehe za soka. Mashabiki wanatarajia kuona msanii kutoka Tanzania Zuchu akitoa burudani isiyosahaulika ikijumuisha sambamba na ubora wa hali ya mashindano iliyoko nchini Kenya. Fuatilia tukio hili la kihistoria na hakikisha unashuhudia burudani ya muziki wa Bongo Flava pamoja na burudani za CHAN 2020. Msanii kutoka Tanzania anatarajia kujipatia mashabiki wengi tofauti tofauti kutoka nchi mbalimbali, kwa yeye ndio mtumbuizaji mkuu katika sherehe hizo za CHAN. Na katika burudani leo ulikuwa nami Ibrahim Kalman Sky.
Na ongela kwake msanii Zuchu kwa kuhakikisha kwamba kwenye fainali michuano ya CHAN mwaka 2024 ni miongoni mwa wasanii ambao watahusika. Na tukumbuke kwamba mchezo wa kwanza wa ufunguzi kunako michuano ya CHAN, msanii wa Kitanzania Rayvanny ndiyo ambaye alihusika, lakini kwenye kufunga msanii Zuchu kutoka Tanzania. Hii ni pongezi kubwa zaidi kwa Watanzania kwa kitu upande wa burudani. Na mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, na huo ndio mwisho wa habari za michezo na burudani, na kurejesha kwake Mindi Joseph kwa ajili ya kuweza kuhitimisha Ulimwengu wa Habari kwa siku ya leo.
Habari za michezo na burudani.
Ni mwanamichezo Johannes Mai kwa kutupitisha ama kutuburudisha kwa namna hiyo kwa upande wa michezo. Na sasa ni utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili usiku.
Habari za wakati huu na karibu tena katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo. Na tukianza na hali ya ubaridi bado inaendelea kutarajiwa katika maeneo mengi na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 7 katika mkoa wa Mbeya ikifuatiwa na nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe. Lakini pia kwa siku ya kesho mifumo ya upepo inaonyesha inatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Tanganyika na kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Rukwa, ziwa Nyasa pamoja na ukanda wote wa pwani. Na hivyo hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Lakini pia kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani kijumuisha visiwa vya Mafia, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Wakati maeneo mengine ya nchi yanayosalia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa siku nne zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 21. Dodoma, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 14. Mwanza, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 16. Kilimanjaro, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 16. Mbeya, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 7. Morogoro, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 15. Arusha, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 12.
Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rebecca William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.
Ni utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili usiku kwa wakazi wa Dodoma. Na mimi nimetazama na mmeona hali ilivyo, ni mwendo wa kuvaa makoti tu, hakuna namna. Mtazamaji, asante kwa kuichagua na kuitazama Sky TV. Mimi ni Mindi Joseph, nikusihi kwamba endelea kutazama vipindi vyetu kutoka hapa Sky TV.